Kipindi chako pendwa cha dakika kadhaa ambacho kiko mbele yako kwa siku hii ya leo ni Live Theater, maisha na upasuaji. Na siku hii ya leo tunajikita kupasua kuhusu mwanamke. Kama unavyoona tuko hapa wote ni watatu, ni wanawake. Kwa hiyo kaa tayari uweze kufahamu nini ambacho kinakwenda kuzungumzwa mbele yako. Hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kupata kila ambacho kiko bora, lakini pia kwa wakati sahihi na kitu ambacho unastahili kukipata wewe mtazamaji wa Gift Online TV. Mimi ni Esther Mamkwe, nipo na wageni hapa ndani watakwenda kuzungumza mengi kuhusiana na mwanamke. Mwanamke ni nini utakwenda kufahamu, lakini pia ni kuhusiana na semina ya wanawake itakayofanyika siku ya Jumamosi ijayo tarehe 21 mwezi ni wa 6 2025. Karibuni sana.
Asante, nashukuru.
Sawa, mtazamaji angependa kukufahamu wewe ni nani, lakini pia unafanya nini?
Jina langu ni Rose Yonamale, ni mkurugenzi wa taasisi ya Tanzania Ex Prisoners Foundation.
Okay. Ndio. Karibu mama hapa.
Asante mtangazaji wangu kunipatia nafasi ili na mimi nipate kujitambulisha. Majina yangu uniite Shani binti Mazengo, mimi ni msanii na katibu jumuiya ile ya wanawake kule kwetu TPC, kuliko toka sukari aliyoimba Zuchu, huko mimi ndiyo kwetu, Shani binti Mazengo.
Ish. Okay. Basi ni furaha kubwa sana tunakwenda kupata vile vitu ambavyo kaviimba Zuchu, Sukari. Basi Shani anatokea Sukari ilipoanzia. Kwa hiyo kaa tayari, usijipange hata kukosa dakika kadhaa, kwa sababu unakwenda kupata vile vya ndani kabisa kuhusiana na mwanamke. Nikianza upande wewe wa kwako, umesema wewe ni katibu.
Ndiyo,
Tuzungumze kuhusu wanawake. Ni kwa nini ikawa semina ya wanawake?
tumeamua kuandaa semina ya wanawake kwa sababu mwanamke ndiye muhimili mkubwa kwenye familia.
Ndio. Okay.
Wanasema mwanaume ni kichwa cha nyumba, lakini mwanamke, ndio maana wanasema kwamba mwanamke mpumbavu atavunja nyumba yake kwa mikono yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaona tutumie nguvu nyingi, muda mwingi, akili nyingi kumwandaa huyu mwanamke ili aweze kuungana na mume katika kuandaa familia iliyo bora.
Ndio. Okay.
Ndio maana tunasema tuanze kwanza na mwanamke.
Na mwanamke.
Halafu baadaye tunakuja kumfuata mwanaume.
Okay.
Na mara nyingi unapoita hizi semina, unapoita wanawake, ni rahisi sana kuitikia kwa wingi kuliko akina baba.
Ndio. Okay.
Kutokana na majukumu yao ya kikazi, wanaume wamekuwa ni wagumu sana kuzipokea hizi taarifa na kwenda kuzifanyia kazi kwa wakati kama wanawake.
Ndio.
Kwa hiyo tumeona tuanze na mwanamke kwamba yeye ndo mlezi mkuu wa familia. Na ndio maana mwanamke kabla hajazaa anaambiwa mtoto wa kwanza ni yule mumewe.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tumeona tuanze kwanza na mama.
Okay, sawa. Tukirudi upande wako kwa dada Rose hapa, wewe unahusika kama nani ama ni kama nani siku hiyo ya tarehe 21?
Sisi ndo waandaaji wa semina hiyo na sisi tumetayarisha kila kitu, tuseme sisi ndo tumeandaa chakula tunakileta mezani.
Okay. Ndio. Okay.
Ndiyo.
Pishi tayari liko kamili.
Ndiyo.
Sawa. Ni sawa, umesema mwanamke kwenye familia ana nafasi yake, mwanaume kwenye familia ana nafasi yake. Vipi vikubwa ambavyo mwanamke anapaswa kuvifahamu?
Ya, ni kweli mwanamke kwenye familia ana nafasi kubwa sana.
Ndio.
Na lengo letu sisi kama taasisi kuandaa na semina hii ya wanawake mkoa wa Kilimanjaro ni sehemu mojawapo ya kazi ya taasisi yetu kutoa elimu mbalimbali kwenye jamii, hasa makundi ya wanawake.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa nini mwanamke?
Ndio.
Ni kwa sababu ya umuhimu aliokuwa nao mwanamke kwenye jamii, lakini sisi tunaandaa semina hii kwa sababu sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la mmomonyoko wa maadili.
Okay.
Mtu mmoja kwa ambaye anahusika moja kwa moja ama asilimia kubwa ni mwanamke, ni mama.
Mwanamke. Okay.
Lakini pia tumekuwa na vijana wengi ambao wamejiingiza kwenye vitendo vya kihalifu.
Ndio.
Sisi kama taasisi tunadili na kuwasaidia jamii isiingie kwenye uhalifu, na ambaye hata amewahi kwenda gerezani asirudi tena kutenda uhalifu na kurudi gerezani.
Ndio.
Kwa hiyo tumeona kwa engo hii kwamba mama ana nafasi kubwa ya kuzuia uhalifu usiendelee.
Okay. Okay.
Ndio maana tumeandaa semina hii ya kuwakumbusha wanawake nafasi zao ilivyo muhimu kwenye jamii na nafasi yao Kwenye familia ya kuzuia uhalifu usiendelee kuwa mkubwa kwenye jamii yetu.
Okay, unahisi kwamba ukimpa mwanamke elimu, ukimpa semina itapunguza uhalifu? Maana tukizungumzia masuala ya uhalifu, tunaweza tukaona idadi kubwa ya uhalifu unaotokea ni watoto wa kiume. Kwa hiyo unavyosema unatoa elimu ama mafunzo ama semina, unahisi utasaidia ama itafanikiwa kiasi gani kupunguza uhalifu?
Inaweza ikafanikiwa kwa sababu
Ndio.
inawezekana elimu tunayo, lakini hatujajua umuhimu wa kile ambacho tumekisikia mara nyingi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hii semina inaenda kumkumbusha mwanamke nafasi yake kwenye malezi.
Okay. Okay.
Inawezekana tunajua kwamba sisi tunapaswa kulea, lakini namna gani tunapaswa kulea?
Ndio. Kulea.
Kuna malezi alafu kuna malezi bora, alafu kuna mzazi alafu kuna mlezi.
Okay. Ah, okay. Okay.
Wanawake wengi ama wazazi wengi tunaona inatosha sisi kuitwa wazazi.
Yeah.
Haitoshi hiyo, tunapaswa pia kuitwa walezi, kwa sababu leo wapo kina mama ambao wamezaa lakini hawalei watoto wao.
Okay. Okay. Yeah.
Kila kitu tumewachia dada wa kazi.
Yeah.
Yaani tunapaswa kukumbushana nafasi zetu kwenye familia.
Okay. Okay, sawa. Mtazamaji wa Gift Online TV, nikukumbushe tena kinachonipa nguvu ya kuwa hapa siku hii ya leo ni maji ya uzima. Maji haya yanapatikana ndani ya huduma tu. Huduma hii ni huduma ya Mlima Moria Ministry iliyoko chini ya mtumishi wa Mungu Gideoni wa Maili 6. Kama unatokea Moshi mjini pale, utapanda isi za Sanya, Maili 6, Machame, lakini pia Costa za Arusha, unashukia kituo cha mashine, utarudi nyuma kidogo, utakutana bango kubwa ambalo linaonyesha ratiba za ibada. Utaingia na njia hiyo, ndipo huduma hii ilipo. Lakini kama pia unatokea mkoani Arusha au Boma au Sanya, unashukia kituo cha mashine, utavuka barabara, utaenda mbele kidogo, utakutana na bango ambalo lina ratiba za ibada na kibango kidogo ambacho kimeandikwa barabara Gideon Church. Utaingia na njia hiyo. Siku za huduma ni Jumatano, Ijumaa pamoja na Jumapili. Lakini siku ya Ijumaa na Jumatano ni saa 8 kamili mpaka saa 11 kamili. Siku ya Ijumaa ni saa 6:30, siku ya Jumapili ni saa 6:30 mpaka saa 10:30. Nyote mnakaribishwa kwenye huduma hii ya Mlima Moria Ministry, na maji hayo yawezi kuyapata sehemu nyingine yoyote zaidi tu ya huduma ndani ya huduma hiyo. Nije kwako katibu, umejiandaa vipi? Maana nimeona umefungua vizuri kwa mbwembwe, kwa shangwe vipi? Umeandaa vipi katika kuwaweka wanawake katika mstari ulionyooka siku hiyo ya tarehe 21?
Nimejipanga vizuri kwa kuzungumza na hata kuimba.
Ndio.
Kwa sababu mimi ni msanii, tunafikisha ujumbe kwa njia ya nyimbo.
Okay. Ndio. Okay.
Mtu anaweza akaimba akaburudika lakini akapata ujumbe
Ya, akapata elimu kupitia nyimbo.
kupitia nyimbo hiyo. Kwa mfano, tunaposema kwamba wanawake ndio wenyewe wa muhimu wa kuanza nao, kuna nyimbo ambazo tunaimba tunawaasa kwamba wajitahidi kupunguza zile adhabu kwa upande wa waume zao, ili kupunguza hili linde ambalo linazungumzwa la masuala ya ulawiti, ubakaji na vitu vya namna hiyo.
Okay. Ndio. Okay.
Yaani uhalifu unaanzia nyumbani, wakati mwingine kutegemea na malezi ya mama.
Ndio. Ndio. Ya mama.
Kwa hiyo tumejipanga vizuri na mimi niko vizuri, najua kabisa siku hiyo wanawake wataifurahia semina na naamini hawataondoka kama walivyokuja.
Okay. Ndio. Lazima kuna mabadiliko yatatokea.
Lazima kutakuwa kuna mabadiliko kwa sababu tumeshaona hata tukiwa kwenye vikao vyetu vya kawaida, tunapokuwa tunaacha mambo ya siasa, tunakuja kwenye mambo ya kijamii.
Ndio.
Tunajua kabisa kitu chochote, amani ikiwepo kuanzia nyumbani, una uwezo wa kumshawishi mtu jambo lako akakuelewa.
Ndio. Kabisa.
Lakini kama afya yake ya akili itakuwa haiko vizuri kuanzia nyumbani, inawezekana ikawa ni changamoto kubwa sana hata unapompa jambo, hata kama ni nzuri, lakini kwake itakuwa changamoto kulipokea.
Kumuelewesha. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo
Umezungumza kuhusiana na mwanamke kwa mume wake. Ni namna gani hapo inaweza ikawa?
mwanamke kwa mumewe ni kwamba tunajitahidi kuzungumza na kina mama juu ya adhabu na hukumu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwamba kwa sababu mimi ni kungwi na huwa nawafundisha wanawake kabla ya kuingia ndani ya ndoa, kwamba tumeshachunguza, tumefanya utafiti na kuona kwamba mara nyingi mwanamke adhabu yake kubwa sana anayompa mumewe baada ya hitilafu kidogo sana, yeye anakwenda kulala miguuni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio adhabu yake kubwa.
Okay.
Kwa hiyo anavaa mavazi mengi, anakwenda kulala miguuni. Sasa anapokuwa amekwenda kulala miguuni, na yeye mwanaume kwa sababu wakati mwingine anakuwa hajui wajibu wake, mwanamke kudeka, mwanaume kubembeleza.
Okay. Ndio. Okay.
Yeye hahangaiki na yule mwanamke, anaanza kuangalia ndani ya nyumba kama kuna binti wa kazi au kama kuna kijana wa ndugu, ndio tunakutana na masuala ya ulawiti na ubakaji.
Ndio. Ubakaji.
Ehe. Kwa hiyo hata hawa mashoga tunaowaona leo sio kwamba wameamka tu leo wamekuja kuwa shoga.
Ndio. Yeah.
Lazima kuna changamoto wameanza nazo kwenye familia.
Familia.
Kwa hiyo tunajitahidi kuongea na kina mama kwamba waangalie namna ya adhabu za kuadhibu wanaume ambazo huenda zikaleta madhara makubwa mbele, kumbe pengine wangeweza kukaa na wakazungumza.
Okay. Ndio. Okay. Ndio.
Kama kuna jambo limetokea, sijapewa hela kwenye vikoba na madeni nadaiwa ya sukari, basi naomba nipewe.
Okay. Mm. Yeah.
Na kama sijapewa tukae tuzungumze, lakini tusianze kuwa mahakimu.
Okay. Ndio.
Hakimu anapochukua ile hukumu hajui madhara yake ni yapi.
Yeah. Okay.
Ehe, na wakati mwingine mimi ninapozungumza nimekuwa nikijitahidi sana kwamba nikipata bahati ya kuwapata wanandoa karibu, huwa napenda kuzungumza na wanandoa wote wawili.
Ndio. Okay.
Kwa sababu nilichokiona kwamba mara nyingi wazazi wengi tunahangaika na binti na kumwandalia mazingira unakwenda kuishije huko.
Ndio. Ndio.
Sasa yule mtoto wa kiume kwa sababu haandaliwi vizuri, kuna uwezekano mkubwa kwamba yule mwanamke akaja na ujuzi wake na mambo yake mazuri, akakutana na mwanaume ambaye hakuadilishwa namna ya kuishi na mkewe.
Mm. Mm. Yeah.
Mwisho wa siku hizo ndoa tunasema siku hizi hazidumu.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi huwa tunatamani kuongea nao wote wawili.
Wawili. Okay.
Kwamba unakwenda kuingia kwenye ndoa, lakini kuna mambo haya na haya ambayo faida zake ni hizi, lakini madhara yake ni haya.
Mm. Okay. Kwa hiyo kutokana na hivyo basi nina imani siku hiyo itakuwa ni siku nzuri kwa mwanamke ambapo atapata elimu kuhusiana nini afanye kwa maisha yake na mume wake, lakini pia kwa watoto kwa ujumla, familia.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa.
Umezungumzia kuhusu kutoa elimu kupitia nyimbo.
Ndiyo.
Watazamaji wa Gift Online TV wangetamani kusikia hata mistari miwili mitatu kwa njia ya kumpa elimu mwanamke kutumia njia ya wimbo.
Sasa hii nitaimba upande wa mwanaume kwamba aseme.
Sawa.
Kwa sababu mara nyingi wanaume wengi hawapendi kusema.
Okay.
Yaani wanahisi ni aibu kwamba nikiambiwa, nikisimulia kwamba mke wangu amenifanyia ukatili, kwa sababu hata kumnyima mmeo haki yake ni ukatili.
Kuzungumza. Yeah. Ndio. Okay.
Ukatili sio mtu kumpiga tu.
Ndio.
Hata ile unapomnyima ile ambayo ni haki yake, basi ni ukatili.
Ndio.
Sasa wanaume wengi huwa wanashindwa kusema, na katika kutokusema kwao ndipo wanakwenda kuangukia kwenye masuala ambayo ya kukutana na adha za hata kuwapa mimba wanafunzi.
Okay. Okay.
Lakini wakati mwingine ule wanaume wangeweza kuulizwa, anaweza kuambia kwamba nina miezi 8.
Yeah.
Wewe mwanaume sema, wewe mwanaume sema, wewe mwanaume sema, bado tunakuhitaji sema. Mkeo akikupiga sema, akikunyang'anya pesa sema, ukilala miguuni sema, ule mzungu wa nne sema. Kwa hiyo tunasema aseme ili aweze kupona katika hali ambayo haina madhara.
Ndio. Okay.
Lakini asiposema na akafanya maamuzi yake, ndio yanakuja kupelekea tunakutana na hizo adha mbalimbali za watoto kubakwa, kulawitiwa, wanafunzi kupata ujauzito.
Ndio. Yeah. Mm.
Mtoto anakuwa na ujauzito, unamuuliza hataki kusema, kumbe ujauzito ni wa ndani ya nyumba.
Ndio.
Lakini katika hiyo ndani ya nyumba ukija kufuatilia, unaweza kukuta kwamba huyo mwanaume ameshatengwa labda pengine zaidi ya miezi 8, na nataja miezi ya kawaida tu ya 8, lakini kuna watu wana zaidi ya mwaka wanapitia hizo changamoto.
Mm. Yeah. Okay. Ndio.
Lakini kwa sababu gani? Hakuna elimu ambayo wanapata au hawazungumzi kwamba jamani, mimi nina changamoto 1 2 3, ili aweze kuitwa mwenzake aweze kuelezwa kwamba kwa hiki unachokifanya kinaweza kuleta madhara makubwa.
Yeah. Ndio. Mm.
Maana kila kiu ina kitu chake.
Okay. Yeah.
Sasa kama unafika mahala kwamba unamnyima mmeo haki yake, anaweza akafanya jambo ambalo litakuja kuleta madhara makubwa sana kwenye jamii na kwenye familia.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunafikisha ujumbe namna hiyo, na hata wanawake nao tunawaambia.
Okay.
Hata na yeye akipigwa ananyang'anywa pesa ya vikoba aseme, asiseme nilikuwa na deki nikaanguka.
Okay. Mm. Okay.
Kwa sababu anaogopa kwamba nikisema watasema kumbe mume wangu hanipendi.
Azungumze. Mm. Mm.
Hapana. Yaani vitu vinazungumzika na mwisho wa siku amani inaendelea.
Okay.
Ndiyo.
Sawa, ipi kauli mbiu ya siku hiyo ya semina ya wanawake?
Kauli mbiu yetu ya siku ya wanawake
Ndio. Mm.
tunasema kwamba misingi ya maadili huanzia nyumbani, tukatae uhalifu kwa malezi bora.
Okay. Okay, misingi inaanzia nyumbani, tukatae uhalifu.
Ndio. Nyumbani tukatae uhalifu kwa malezi bora.
Okay, watazamaji wangependa kufahamu sasa ni sehemu gani hiyo semina inafanyika, ni lini, maybe kuna sare, tumeona vikundi vingi vikifanya semina wanakuwaga na sare, muda gani, wape taarifa kwa ufupi siku hiyo itakuwa ni vipi?
Okay, semina yetu itafanyika tarehe 21 mwezi huu wa 6, siku ya Jumamosi, na tutafanyia katika ukumbi wa CCM mkoa.
Yeah. Ndio. Ndio.
Sisi semina yetu haina sare kwa sababu ni kitu ambacho kimejumuisha jamii kiujumla.
Okay.
Sisi tuko kielimu zaidi.
Okay.
Yes, tunawakaribisha watu wote, kina mama, makundi yote, wafanyabiashara, wajasiriamali, walimu, waajiriwa wengi.
Ndio. Okay.
Najua sasa hivi watoto wako likizo.
Wapo likizo ya.
Tunawakaribisha sana watu wote, wanawake wote wa mkoa wa Kilimanjaro, na tumeandaa, kutakuwa na vyakula na tutakuwa na vinywaji.
Okay. Okay.
Karibuni sana. Kutakuwa na mada tofauti tofauti.
Ndio.
Japo mada kuu itakuwa ni somo la malezi, lakini tutakuwa na mada ingine ambayo inasema mwanamke na uongozi. Lakini ingine tutakuwa na mada ambayo inasema namna ya mwanamke kujisimamia kiuchumi.
Okay. Okay.
Yes, karibuni sana sana sana.
Asante. Tukimaliza na mama hapa, tupe ushauri familia nzima, sio tu wanawake, kwa ujumla, mwanaume, mwanamke, toa ushauri wako au wito wako katika jamii, nini kifanyike ili kupunguza masuala mazima ya ukatili?
Ndio. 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 Kitu kikubwa kinachotakiwa kufanyika kwa wanandoa wote kwamba kila mtu ajitambue kwa nafasi yake,
Ndio. Ndio. Okay.
lakini kila mtu aheshimu amani ya mwenzie.
Okay.
Yaani aone kwamba mwenzangu akishakuwa hana amani kuna vitu mimi ninavikosa.
Ndio.
Kwa hiyo ili tuwe na amani basi ni kutengeneza kwamba kama kuna jambo linatokea lizungumzwe na liishe.
Okay.
Kwa sababu mwisho wa yote mtu atakapokuwa hazungumzi ndio madhara makubwa yanakuja kutokea.
Okay.
Na kila mtu awe na haki ya kusikilizwa.
Ndio.
Kwamba wakati mwanamke anataka kuongea na mwanaume basi mwanaume ampe nafasi ya kumsikiliza.
Okay.
Na mwanamke hali kadhalika. Hiyo ndio itajenga mahusiano mazuri, uvumilivu, usamehevu na upendo utazidi.
Ndio.
Lakini mwisho wa yote tunakuja kuona kizazi ambacho tunakuwa nacho pale.
Okay. Ndio.
Kwa sababu watoto wakati mwingine mara nyingi tunabeba sana mizigo wazazi kwamba wazazi wake, wazazi wake, wazazi wake.
Yeah.
Kweli kuna vitu ambavyo ni kweli ni wazazi, la kuna vitu ambavyo watoto wanavipata kutokana na makundi wanayokutana nayo shuleni na sehemu wanazocheza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi kama wazazi tutimize wajibu wetu.
Ndio.
Tuseme sisi tunatimiza wajibu wetu kama wazazi, halafu kama kuna mengine nitakuwa na cha kuzungumza kwamba ili hapana, ili ametenda, lakini mimi nilikuwa nahitaji mwanangu awe hivi na ndivyo nilivyomlea.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni mahusiano mazuri kwenye familia ya kusikilizana ndio yatapelekea kwamba kupunguza kama sio kumaliza kabisa hizi changamoto zilizopo kwenye maisha ya ndoa na malezi ya watoto.
Ndio. Sawa, niwashukuru kufika hapa katika kuzungumza, kuwapa elimu jamii nzima kwa ujumla, hususan wanawake.
Ndio.
Kwa hiyo niwaambie tu karibuni tena, na siku hiyo pamoja na sisi tutajumuika na nyie katika tupate semina mbalimbali.
Ndio.
Mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Ni kukaribishe tena kuendelea kutufuatilia. Hii ilikuwa ni Live Theater, maisha na upasuaji, na siku ya leo tumejikita kupasua hususan upande wa wanawake, maana kwenye familia kuna baba lakini pia mama ana nafasi ya kwake ambayo ni kubwa kama baba alionayo. Baba ni kichwa cha familia, lakini mama pia ana nafasi ya kwake. Kwa hiyo usichoke kutufuatilia, endelea kututazama. Nikutakie siku njema.